Atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Huwa najisikia kupumzika zaidi.
Mbona unalia?
Hapana,
Eh?
nimechoka tu,
Au umezidiwa tukupeleke hospitali? Eh?
nahitaji kupumzika zaidi.
Basi
Kuna dawa inaitwa Riha Tayyiba, ni mpya. Kama una matatizo ya wale majini mahaba ashiqun, basi dawa hii ni mujarabu, itakusaidia upate pamoja na visomo. Lakini kama nyumba yako ina matatizo usiku, wachawi, biashara, mikosi, kuna dawa muhimu inaitwa Wikayatu Jin, hii itakuwa kinga yako kubwa sana. Lakini kama mwili wako hauishi kurogwa, wewe unaonewa mtaani na watoto wako, chukua dawa inaitwa Rjum Kaini Mis'ar kwa ajili ya kinga ya mwili wako. Lakini pia kama una husda, mikosi, chukua dawa hii inaitwa Sihiria Shiqiyu Bukhur kwa ajili ya kusafisha mwili wako, alafu uende angalau na wewe uonekane, uwe na kismati kidogo, nyota ing'are ng'are. Lakini kama una hasira, una shetani anaitwa Anaqa amekukalia hapa, paniki, kitu kidogo tu unaomba talaka, unatoa talaka, unapigana, upate dawa hii ya kufukiza kwenye makaa ya moto, utatapika sihiri yote biidhnillah. Dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Lakini pia kama una tatizo la kuporomosha mimba, lakini una tatizo hedhi hazikomi au hazipatikani, kuna dawa inaitwa Sihiria Shiqiyu Pauda, ni mujarabu kabisa. Lakini pia kama huna hisia ya tendo la ndoa kwa sababu ya maibilisi, uwe mwanamke au mwanaume, kuna vidonge vinaitwa Mukhallatun, hili ni jibu kabisa. Lakini pia kama una vitu vinavyotambaa mwilini alafu unasikia kuitwa sauti, basi utumie dawa inaitwa Barkal Haj, na hii ni dawa ya asali, ni njema kabisa. Lakini pia kama una mashaka yoyote ya majini, mtoto anaweseka usiku, ndoto mbaya, mafuta yaliyoandaliwa haya ni mujarrab sihiriyu ashiqiyu masaji, ambayo haya yamepata ruqya ndefu kuliko hii nilokusomeni. Kiboko ni dawa ya mwisho inaitwa Dhihabu Rijza Shaitan, uchawi mweusi, ndio maana ipo kwenye chupa nyeusi. Ni vidonge 10 ambavyo dozi yake mwezi mzima. Ukinywa dawa moja, ngozi inatetemeka, inacheza, unapumua kwa spidi, unatoka na jasho, waweza ukatapika, ukaendesha namna kama hiyo. Lakini lazima upate feedback ukiitumia ndani ya dakika 5, tena 5 ni nyingi, utaona inafanya kazi na itakuacha ukiwa huru.
ngoja nikuache basi upumzike, maana unaonekana hauko sawa. Vipi?
Ah, safi.
Mbona macho yako hivyo? Ulikuwa unalia?
Hapana, kawaida tu,
Eh? Hmm?
ni kawaida tu, muda mwingine inatokea inakuwa hivi.
Sheikh Rashid, wewe unasema basi kama kuna tatizo.
Naam, hakuna.
Sawa?
Sawa.
Wewe unaniambia sawa?
Aya, inshallah, hamna tatizo. Isa, sijisikii kula, sina hamu ya kula kabisa,
Kwa nini unamna kula bwana?
sijisikii tu leo.
Hapana, kula japo hata vijiko viwili.
Hapana, asante Isa, rudisha tu chakula.
Jitahidi bwana.
Siwezi. Isa, hujawahi kunilisha mimi nikakataa chakula, lakini siwezi.
Basi nakuomba hata vijiko viwili vitatu.
Isa, Nashindwa yani. Siwezi kula.
Kula basi hata vijiko viwili vitatu.
Basi sasa. Basi natosha.
Unatosha?
Kabisa natosha.
Malizia basi cha mwisho. Hiki cha mwisho. Yaani kile cha tatu.
Siwezi sasa. Siwezi kula.
Jitahidi hiki cha mwisho.
Basi tosha, asante.
Unatosha?
Ukihitaji nitakwambia tena Isa.
Ah, sawa.
Nasikia eti Bilali alikuja.
Wewe naye hata salamu huna.
Salamu tusalimiane mara nane nane bwana. Asubuhi tumesalimiana, mchana tukutane tusalimiane, kila muda tusalimiane bwana. Hiyo salamu itakupa shilingi ngapi? Kaka, nisikilize. Mimi ndo ndugu yako ninayekupenda, ninayefanya kila jitihada utokee hapo. Sasa kama kuna wanga wengine wanakuja kama Bilali, sijui Imam, sijui nani wanakuja kuja humu ndani. Humu ndani patachimbika humu nakwambia. Haiwezekani mimi nahangaika naenda kwa waganga napoteza hela. Mpaka mnaniita mshirikina kwa sababu yako. Alafu watu wanaingia tu kiholela holela kaka. Sitaki na sipendi, hamna mtu kuingia humu. Hakuna cha Bilali, Imam na mwenyewe jiangalie humu watu mtatoka humu.
Mitihani mpaka lini jamani?
Achana nayo bwana. Wewe endelea kula.
Hivi kweli ataisha haya?
Kwisha atakwisha.
Madhila kila siku, sina raha, sina amani. Maradhi nilionayo yanatosha jamani, naongezewa mengine mimi.
Basi pia upate vijiko hata vijiko sita ili upumzike.
Asante. Kae ketu kula mimi sasa hivi bado. Ila naomba kitu kimoja Isa.
No.
Ikifika saa 8 naomba uniamshe.
Sawa.
Jitahidi sana usipitwe na hilo Isa, saa 8 niamshe.
Sawa, haina shida.
Inshallah.
Nitajitahidi kwa hilo.
Sawa, basi weka kieke chakula.
Sawa, basi haina shida, nitakutoshea basi.
Kihitaji nitakwambia.
Sawa.
Shukran sana.
Haya, pole sana, basi pumzika.
Haya, inshallah basi.
Kila kukicha minalia ya dunia.
Sheikh Rashid. Sheikh Rashid.
Naam Isa. Asalamu alaikum.
Salamu.
Vipi?
Kwema, muda umeshafika huo.
Saa 8 tayari.
Saa 9 na hii.
Basi kalete vile vifaa uje unisafishe.
Ndio.
Tilishe udhu.
Sawa, haina shida.
Muhimu udhu, nitie udhu sasa hivi hapa ni swali.
Sawa.
Haya, inshallah.
Haya.
Aubillahi minash shaitani rajim. Eka hapo hapo tu mkono usogeze. Fadi anakoroma kama anakufa.
Hakuna lolote.
Basi sawa. Mimi ache kidogo nipate angalau rakaa kadhaa hivi. Haya, inshallah. Shukran sana hizo.
Asante.
Haya, inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Usisikitike sana kijana we, mambo hayo ndivyo yalivyo.
Ehe, tena imekuwa vizuri sana. Yaani hapa nilikuwa nataka nimalize malizie kufagia fagia hapa ndani maana kuna vumbi vumbi, alafu nichukue simu nikupigie.
Tena jua kabisa we bila mie awezi ukaishi ngo.
Ngwani nitamalizia baadaye. Eh bwana, ndugu yangu, jana nilienda kwa Rashidi.
Lete habari.
Nilienda kwa Rashidi kumwangalia, lakini nimekuta vitu tofauti kabisa. Yaani vitu nilivyovikuta kwa Chidi ni tofauti kabisa. Nilikuwa naongea naye lakini Chidi aniangalii, Rashidi aniangalii.
Hebu ngoja. Unajua
Angalau sije unaniharibia madude yangu.
ukitaka kutoa maneno ongea kwa tepu. Jana umeenda kwa kijiji wewe?
Nimeenda jioni, nilivyotoka zangu au nilivyofunga nikaenda kumwangalia. Lakini mbaya zaidi nilikuwa naongea naye Rashidi haniangalii, afu ni mtu ambaye kama mwenye mawazo fulani hivi.
Ah, hiyo jambo ya kawaida tu hiyo.
Umeona? Subiri kwanza. Subiri. Alafu mbaya zaidi, baadaye nimaliza kuongea naye, namuona anabadilika, anatoa machozi, analia. Sasa nikajiuliza analia nini? Kweli ilinijengea hofu. Nikajiuliza maswali lakini sikakosa majibu. Sasa kilikuwa kinamliza Rashidi nini?
Na bwana, mimi nikwambie kitu kimoja.
Au amejua mambo yangu?
Ngoja kwanza. Ukimuona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Ndio nataka nilijue ile jambo, jambo gani linofanya yule alie? Ndio hicho najiuliza.
Hiyo ndio kazi mpya. Hiyo kazi mpya imekuja kwangu. Tunafanyaje?
Ah, wewe unajua kazi iko kwako. Natakiwa unipelelezee ujue kitu gani ambacho kinamliza Rashidi. Ndio mimi nataka nijue. Hapo nimekaa sina hata amani. Nataka nijue Rashidi kitu gani kilikuwa kinamliza. Jana nilishangaa sana sababu nilikuwa naongea naye, alikuwa akageuka huko, alivyorudi hivi ana machozi yanamtoka, kutaka kabisa kuangalia. Ina maana atakuwa ametambua mambo ya mke wake.
Wewe unadhani alikuwa hajui siku zote hiyo?
Aliambiwa, ila aliniita mimi akaniuliza maswali yake na mimi nikamjibu kifasaha kabisa. Unaona bwana? Kwa hiyo akawa mtu wa kawaida sana, akawa tunacheka, tunafurahi. Lakini si cha ajabu leo jana mambo yameshangaza, mambo yamebadilika. Akawa niangalia usoni anaangalia.
Ondoa presha, ondoa presha, hivyo vitu vya kawaida.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Odi.
Allahumma salli ala karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam imamu, hali yako?
كيف حالك حبيبي؟
Alhamdulillah. Karibu sana imamu.
Asante bwana. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Ndio.
Tupo bwana, hali yangu naendelea vizuri, lakini tu kuna madhila ya hapa na pale imamu. Hayo ndo nakabiliana nayo sasa hivi.
Wallahi ya akhui, madhila hataisha sisi mpaka tutakapoingia peponi. Peponi tu ndo mahala ambapo watu watakaa kwa starehe, hakutakuwa na maneno, hakutakuwa na maradhi.
Ndio.
Kwa tufanye subira, Mwenyezi Mungu atujalie tu katika watu wa peponi.
Amina, amina imamu. Amina.
Wala usiwe na hofu inshallah, kila kitu Allah ataweka sawa sawa.
Amina ya rabbil alamin.
Vipi maendeleo lakini kwa ujumla?
Maendeleo tunaendelea vizuri alhamdulillah, na kila siku zikienda sioni mafanikio, lakini pia hakuna maharibiko, ingawa hali ni ngumu sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwafu.
Amina inshallah.
Sasa nipite tu nije nikuone mara moja.
Ndio.
Kuna mahali nakwenda leo na wasiwasi naweza nikachelewa kurudi. Sasa nipite kabisa nikuone ili nijue hali yako ndio.
Inshallah. Shukrani Imamu kwa ukarimu wako na huruma yako kwangu mimi. Unanipa matumaini ya kuendelea kuwepo duniani. Najisikia faraja katika uwepo wako. Inshallah, shukrani sana.
Wajibu wetu inshallah. Asante.
Imamu,
Naam.
nilikuwa naomba ukipata nafasi yako ya utulivu sana uje tukae, kuna jambo nataka nikwambie.
Rashid, kwa nini tupoteze muda? Niambie tu. Niambie, hamna wasiwasi.
Natamani kukwambia sasa hivi Imamu, lakini hili jambo ni zito, tulipe uzito wake. Inshallah utatenga muda wako uje.
Basi inshallah, hamna shida.
Shukran sana.
Hamna shida.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam, vipi hali?
Naam habibi. Alhamdulillah bwana.
Kumbe umekuja muda mrefu.
Nimekuja kumuona Sheikh Rashid.
Sasa nilikuja huku nilidhani kwamba Sheikh Isa yupo ndani huku. Sasa nje hayupo.
Kwa nini hayupo huko?
Maana sijui itakuwa kaenda msalani. Basi sasa baba, mimi nilikuwa natoka,
Ndio mwanangu.
kuna mtu kidogo naenda kuonana naye. Sasa akija Sheikh Isa utamwambia kuwa mimi nimetoka kidogo.
Ila Fahad, wapi tena mwanangu?
Baba, kuna mtu kidogo naenda kuonana naye.
Umekaa humu ndani siku mbili, basi alhamdulillah hata uso wako unaanza kuonekana na nuru. Unataka kwenda kutoka kwanza tena hayo mabalaa yako mwanangu.
Hapana baba, hapana. Kuna mtu tu natoka mara moja nitarudi baba, sinde kufanya lolote baba.
Jitahidi kuwa makini mwanangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama.
Inshallah.
Nawaombea muongoke muda wote mimi mwanangu. Naamini nyinyi ndio faraja yangu.
Sawa.
Kwa hiyo msije mkaharibu lile tegemeo ambalo mimi natamani liwe kwenu.
Sawa.
Haya, sawa.
Jitahidi pale. Jitahidi msikie sana baba yako anachokuambia.
Sawa.
Basi inshallah.
Inshallah.
Imam Fahad alikuwa kashaanza kuongoka na hofu na nje anakokwenda.
Sheikh Rashid, naam. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoza.
Allahumma amina inshallah.
Basi mimi nitahitaji jioni nije ili uje uniambie hilo jambo inshallah.
Ndio. Tukae tuliongea hilo jambo muhimu sana inshallah, ila liqa.
Maa salama.
Shukran.
Inshallah Allah atakubariki.
Allahumma amina inshallah.
Asante, baadaye inshallah.
Haya, sawa, shukran.
Afwan.
Odi.
La ilaha
Odi.
Wajina.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hali yako?
Alhamdulillah. Sijui wewe mwenzangu.
Mimi alhamdulillah naendelea vizuri, namshukuru Allah.
Mwajionaje na hali yako?
Naendelea vizuri Wajina.
Mimi bwana nimepita kukuona na kukujulia hali. Unajua tena vitu vingi nimemiti kutoka kwako. Ukarimu wako tulivyokuwa tunaishi. Wajina umekwama kweli kweli. Pole sana rafiki yangu.
Asante, ndo mambo, ndo mipango ya Mungu Wajina.
Huku mkubwa.
Sana sana Wajina,
Nipe habari.
unajua Mwenyezi Mungu anajua yanayopita kwa sirini. Mwenyezi Mungu anajua siri ya wanadamu wanaoificha katika vifua vyao mpaka wanyama.
Mpaka wanyama
Wajina, humu ndani tuko wawili tu wanadamu, mimi na wewe, lakini tuko na Mungu pia.
wakata.
Kwa hiyo kuna swali nataka nikuulize Wajina, lakini ninapokuuliza jua kwamba Mwenyezi Mungu anajua unachokisema kwamba ni kweli ama si kweli.
Unataka kuniuliza mimi?
Naam, nahitaji uniambie ukweli mtupu bila kuniongopea hata chembe ya uongo, kama kweli umenikinai mimi Wajina wako.
Ngoja ngoja niweke vizuri mlango.
Usiukomee Wajina.
Maanake niko na wasiwasi mwanao Faadi anaweza alewa akaingia moja kwa moja akachukua matewa kubwa.
Ndio
Sasa nipe habari na kusikiliza.
Wajina, kuna lipi unalolijua kati ya Bilali na Mama Jamila? Naomba uniambie ukweli mtupu Wajina. Moyo wangu ni sugu sasa hivi, nimeshapitia mengi sana, kwa hiyo maumivu ni machache sana kwenye moyo wangu Wajina. Mpaka kufikia umri huu, basi kama ni nyani, basi tayari nimeshakwepa mishale mengi sana. Kwa hiyo kama nimekwepa mishale mingi, nahitaji nayo ufunguke kwangu.
Nikifikiria vitu vingi ambavyo mimi na wewe tumefanyiana katika maisha.
Ndio.
Kiukweli kabisa, kama sitakwambia kitu nitakuwa nimekukosea.
Sawa.
Kikubwa ni kweli nilikuwa najua mengi makubwa, lakini kutokana na hali yako ningeona kabisa inawezekana hata ningekwambia ukafa,
Wajina, kazanisha ulimi, maneno yananipita. Naam.
kwa sababu kuna watu wanafanya mambo mazito kabisa.
Ndio.
Nikajua nikija kukwambia na hali uliokuwa nayo usingeweza tena kupumua. Badala umenihakikishia moyo wako umekuwa na stamina, moyo wako umekuwa umegakamala
Na stamina. Na breki kabisa, sio stamina tu.
kiukweli kabisa. Nafahamu kama Mama Jamila anaishi na Bilali
Wanalala pamoja.
kama mkewe, tena alikuwa ana hofu kitume yule. Kutoka kutana naye anaongea mwenyewe ana pesa.
Allahu akbar.
Nimejaribu kulitetea hili siku nyingi, kila nikimwambia mdogo wako ananiona mimi kama vile mbea, najaribu kumwambia mwanao ananiona mimi mbea. Basi nimeshindwa kumwambia mwenyewe, lakini leo acha nikwambie kweli kweli, Bilali anajua na Mama Jamila kama mkewe,
Shukran sana Wajina, nashukuru.
na mimi nakuhakikishia
Ndio.
kila kitu kitakachokuwa inaendelea kwa Mama Jamila nitakuwa nakuletea.
Wajina, hilo uloniambia inatosha, sihitaji kujua tena zaidi ya hayo, kwa sababu nilitaka uhakika na tayari nimeupata kwako.
Umeona ujana huumia.
Usiniambie, usiniambie jingine je. Tafadhali nakuomba, baki nayo katika moyo wako, inatosha. Astaghfirullah alazim, subhanallah.
Nini?
Bakadamu.
Shangaa nini? Acha umbea, unakuja kufanya nini humu ndani?
Kwanza mimi nimefanya nini?
Unafanya nini ndo anga nyinyi mnakuja kumroga kakangu hapa.
Ndugu yangu.
Pata kilichokuleta Kama kuja kumwangalia mgonjwa, kaa muangalie mgonjwa.
Mimi bwana ujanja shida.
Shanga shangaa dudu dudu kitu gani?
Mimi acha niondoke mimi. Kwa sababu inafikia vitu kama hivi na kwa ija kwa shida. Ya mimi ndo najutumiwa.
Wajina, hebu kuwa na moyo na unayoyaona nishazoea mimi, yache tu. Tuachie umuhimu ndani Wajina, yana mwisho inshallah.
Basi mimi naenda.
Sawa.
Niache hawezi haya bwana, unaweza wewe. Watu wachawi, watu wabaya, watu wanafanya jinsi
Mungu atanusuru inshallah.
kama hivi. Watakumemeta mpaka kati wewe, unatakiwa ujipange na wewe. Hey, hey. We bwana. Ye.
Aha. Karibu bwana, karibu.
Ah.
Karibu bwana, karibu.
Beda bwana.
Karibu bwana. Vipi?
Asafi.
Karibu ndani, karibu ndani.
Bwana humo ndani kwenye joto ibao. Hiyo peni yenyewe inapepea mpaka inatoa mvuke.
Ah, shehe bwana.
Tuzungumze tu hapa hapa hivi vitu vidogo vidogo tunakaa tunazungumza.
Hamna bwana.
Basi, ama tunaandani ndio masuala gani bwana?
Haya, niambie. Unajipia gani?
Bwana we. Ipi alipo? Kama unavyonijua.
Unakosaga mapya wewe.
Mimi hiyo ndo kazi yangu.
Niambie.
Hiyo kazi yangu na lazima nipende kazi yangu. Sasa leo nakupa good news. Kwanza kabisa. Lakini alikuwa hajui kama Bilal anaishi na mkewe, na inavyoonekana wale bwana fundi wa kupata masharti, masharti yote unaompa anatekeleza. Nimepata kamkujia dhati baba kaka yake kwenye miguu yake mbele yangu. Sasa endelea kufanya kazi yako, kila kitu kinaenda sawa,
Haina shida. Yaani hiyo ndio mimi ndio ambayo nalifikiria hilo. Kila siku lazima nifanye hivi, kila siku.
na ukubali vizuri. Sasa nikwambie kitu ya kufanya wakati tunatengeneza mipango ya hela, wewe sasa hivi mrukie uchawi mke wa Rashidi.
Sawa. Ndio. Yangu hilo swala litakuwa gumu sana. Kwa sababu Mama Jamila ndio ambaye alikuwa analetea wateja wote hapa. Sasa unafikiria kama kweli wataniamini kwa jambo hilo?
Wacha kunichanganya, unanichanganya. Unafanya muonga wewe ni mganga. Unitaki kuleta maneno. Hivi mfano ungemwambia mwana wale shemeji yako kamgonga kaka, ndio maana mpaka tembea naye kaondoka nyumbani. Yaani hata wewe shemeji yako anakuzuia usimhudumie kakako, unashindwa nini?
Haya sawa, kwa sababu hilo jambo nitajaribu kulifanya, maana naona jambo litakuwa
Tujijaribu, tunatakiwa tufanye
basi haina shida.
mjini mipango, mjini mjini tufanye mipango.
Mimi nakuamini, mimi nakuamini. Mipango, mipango.
Nipatie 2,000 nikanunue vocha.
Ndugu yangu nawe. Basi hamna shida.
Hadi ngumu mimi nafanya. Sasa tufanye kitu kimoja. Hicho ni mtaalamu amekukaa, sawa bwana.
Sawa.
Mipango yetu tunatakiwa tuifanye kwa dakika tu. Kila mtu anatepetuka.
Ndio.
Miacha niondoke, iye ngapumu hapo. Ya msingi zingatia, akija muache, sawa?
Sawa.
Wacha moto, wacha moto, wache.
Haina shida. Wewe niachie mimi jambo hilo.
Baadaye bwana.
Tumelimaliza hilo. Huyu kuku naye huyu.
Cheo chake mama yangu hakuna atakayeweza, kile amempa Mungu weza unashini. Cheo chake mama yangu hakuna atakayeweza, kile amempa Mungu.
Nasema hapa atakufa mtu.
Tena nasema hapa atakufa mtu. Sio unatoa macho tumbo, macho kodo, atakufa mtu. Nitachinja kama kuku. Pumbavu. Nauliza hivi, wewe unajiamini nini?
Fadi, naomba usiniletee fujo ofisini kwangu. Naomba usiniletee fujo ofisini kwangu. Naomba ondoka. Sawa? Naomba ondoka Fadi, sitaki fujo.
Wewe unaamua nini kwanza mpaka muda huu? Ofisi itakuwa hii ofisi? Na kuuliza unaamua nini ofisi hii ofisi? We tembo wa Kichina, unajiamini nini? Na kuuliza wewe unajiamini nini?
Oho. Kuja kuja. Kwani kuna nini jamani, mnagombana gombana hivyo?
Huyu tembo wa Kichina unajua nini kafanya?
Rashid, hebu mtoe, atakuja kulopoka hapa, watu watasikia itakuwa aibu. Mtoe, mtoe, mpeleke kwa.
Sikiliza Fadi, wewe sasa hivi umelewa. Nenda nyumbani kwanza. Ngoja kwanza. Nenda kwanza nyumbani. Pombe ije baadaye mnakuja mnazungumza.
Mtoe, mtoe.
Unajua nini unachokifanya?
Ngoja kwanza twende. Baadaye nakuja.
Nishushe, nasema nishushe. Unaingilia kwani ugomvi wangu?
Pia wewe sikiliza kwambie. Ujinga wako fanya humo kwa babako. Kule mtaani utaumizwa bweke.
Alafu wewe nakuuliza tena, kwani ugomvi wako huu? We unajua kamfanya nini mama? Amemchukua na amemweka ndani, anafanya mkewe. Kuna mtu anaruhusu mwanamke mmoja kuolewa na wanaume wawili? Pumbavu yule, inafaa kamatwe na akatwe katwe na achomwe moto, afie mbali. Tembo maji. Huku nimesahau pumbavu, tembo wa Kichina, mjusi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Naam, Rashid.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali
Alhamdulillah,
za muda huo?
nzuri.
Nilikuwa msikitini hapo, tunamaliza ile kikao chetu cha leo, nikaona kabla ya kwenda nyumbani kwa nipite hapa ili tuweze kuzungumza kidogo, hasa lile jambo ambalo uliniambia kwamba unataka kunieleza. Nikasema nipite hapa nikusikilize, alafu niende nyumbani.
Imam,
Naam, habibi.
ulipokuja huku ndani kuna nani hapo nje?
Hapa nje hamna mtu, ila yupo Sheikh Isa, yuko mbali kabisa kule anafua.
Kwa sababu nina mazungumzo na wewe, pindi nikiongea hata nitumie sauti gani, Isa anaweza kunisikia?
Isa yuko mbali, lakini kwa nini tuongee kwa sauti kubwa? Ila Isa yuko mbali.
Imamu,
Naam.
wewe ni swaiba wangu, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, Ni mtu ambaye nakuheshimu mno, na nilikuwa naamini kwamba siri yako ndo siri yangu, lakini ghafla nimekuja kugundua Imamu wewe ni mnafiki kwangu mimi.
Subhanallah.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu subira.